Watoto wawili wa jinsia ya kiume ambao ni Faith Daudi miaka 13 na Isa Siku miaka 11, wote watoto wa familia moja na wanafunzi wa shule ya msingi Izia iliyopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, wamefariki dunia wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sumbawanga baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na kundi la mbwa wakiwa njiani wanatoka nyumbani kuelekea shuleni. Tukio hilo limetokea tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 3 kamili asubuhi huko mtaa wa kata ya Katandala. Ni kwamba kundi hilo la mbwa ambao walikadiriwa kuwa zaidi ya 12 na wanaomilikiwa na mtu au watu ambao bado hawajafahamika liliwavamia na kuwashambulia watoto hao kiasi cha kusababisha majeraha katika miili yao, hasa maeneo ya tumboni na mbavuni. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na afisa mifugo wa manispaa ya Sumbawanga, baada ya tukio hilo wameweza kuwaangamiza mbwa watano wanaozagaa katika mtaa huo, ikiwa ni mwendelezo wa operesheni maalum ya kuondoa mbwa hao mtaani. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linaendelea na uchunguzi ili kuwabaini wamiliki wa mbwa hao waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linatoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki wanyama wakali kama mbwa kuwadhibiti kwa kuwafungia ili kuepusha madhara kwa binadamu. Pia linawataka wazazi na walezi kuwakanya watoto wao kuhusu tabia za kuwachokoza mbwa wa mtaani. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa leo Disemba 8, 2024.